Nogenda nohangaika na mzila na usanku kwelile nani malitina mama malitina wawa oh. Nogenda nohangaika na mzila na usanku kwelile nani malitina mama eh. Simcheze chatu, oh chatu ana sifa mbaya wapi ngwengwe. Simcheze chatu, oh chatu ana sifa mbaya. Simcheze chatu, oh chatu ana.
Ah, habari yako bwana?
Ah, safi, karibu.
Asante, kwema.
Ah, kwema kabisa, karibu.
Sawa, sasa bwana, viatu vyangu vimepataka uning'arishie kidogo, au sio?
Umefika.
Sawa.
Auseke mguu chini. Yeah.
Sasa asante.
Karibu kae.
Sasa hapa niko around kidogo hivi, kwa hiyo baada ya dakika kadhaa nitarudi.
Yaani uko maeneo haya haya.
Niko maeneo haya.
Haina shida, yaani ni swala la kutema mate tu pap, kabla hajakauka njoo uchukue viatu vyako.
Sawa sawa.
Sawa eh? Haya kaka.
Kawa nini tena?
Kama huyo bwana yuko Tanzania au vipi? Lakini namba yake ya Tanzania kama iko hewani.
Kwa nini? Sio mbaya, hata kama karudi wewe kesho mchana njoo. Kesho mchana.
Msubiri kwanza.
Nini tena?
Unajua vile viatu navijua. Viatu vya mume wangu vile.
Viatu. Ushaanza tena na.
Vile viatu vya mume wangu navijua.
Nana ushaanza tena.
Jamani, kwa hiyo hauniamini?
Asiwezi kubishia ndo mwenye mume. Basi kama ni hivyo tumuulize fundi ili tujue tunafanyaje. Kama ni yeye kweli, mimi nahisi hapo utakuwa ndo nimepata upenyo. Nipate kumwambia vizuri kuhusu shughuli yetu. Hata kama kukosa leo, kesho basi uje. Mimi najua nipinge. Si unajua shemeji yangu anavyonielewaga.
Haya, njoo tumuulize.
Jamani. Sasa hizi.
Safi, habari zenu?
Salama.
Salama.
Kwema jamani.
Kwema.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Samani.
Bila samani.
Mwenye hivi viatu yuko wapi?
Sijakuelewa.
Ah, yani ninamaanishaje? Yaani mwenye hivi viatu alikukabidhi hapa kaenda wapi?
Mwenye viatu mie. Maanake wewe unakuja unauliza hivi, unashindwa kumuuliza hivi vya nani? Haya basi utake ujua na hivi vya nani, hivi vya chini vya nani? Mbona vyote hujauliza? Au mimi ndo sijakuelewa vizuri?
Ah, unajua yani hivi viatu mimi navijua ni vya mume wangu. Kwa hiyo shida yangu yani nilikuwa nataka tu nijue ameenda wapi.
Hapo sasa nakuwa natoa siri za mteja. Ila kazi yangu sio ya kiuhaini. Huyu bwana ameleta viatu hapa. Amesema nimblashie ndani ya dakika 2-3 anarudi anaondoka na viatu vyake. Ila yuko around.
Ah, yupo hapa.
Kwenye yuko hapa hapa, nyewe mnaweza mkamsubiri.
Aya basi asante.
Haya, karibuni hapo. Sasa bahati mbaya sasa tena hapo hatuna mabenchi, hatuna nini, ukae tu hapo barazani. Kaa dada, unaogopa utaumia.
Hamna, asante.
Haya, pole.
Sawa, tunapata jibu sasa.
Ah,
Na hapa ndo nilikuwa namalizia hapa.
vipi mke wangu?
Safi mzima.
Safi, vipi hapa?
Kumbe umekuja afu hujaniambia.
Nilikuwa na kublush kidogo afu nije nyumbani nikiwa msafi.
Na machale kao na viatu, huyu ana macho ya paka huyu. Yaani alikuwa anapita hivi kupiga ile cap Cosman, nikaona viatu hivi. Ah, dada anakupenda bwana. Na mimi nishamaliza hapa.
Unadai shilingi ngapi hapo?
Hapa 2000 buku buku. Asante baba huyo. Hivi hapa hivi. Na wewe ulichokifanya ni jambo zuri kweli kweli. Kwa sababu kuna muda mwingine lazima ujue harufu ya mwanaume wako.
Shukrani sana.
Haina shida kaka.
Haya.
Haya, asante sana.
Niambie mke wangu.
Ndio alikuwa nataka ongee na wewe Asha.
Ah, basi sawa.
Kaka.
Vipi shemeji?
Kaka. Hivi viatu ndio kuja navyo pale? Hizi ndala sio za kwangu hizi. Hizi ndala za Migombani Guest House. Hizi sio za kwangu kabisa. Za kwangu zina plastiki ya blue hapa, unaona? Hii ya blue. Wewe umeleta hizi. Hii hakuna mtu asiyejua hizi. Hizi za guest Migombani hapa. Ungenibadilishia kaka.
Musa. Hey, kwa hiyo wewe unaniambia sijui uko safarini, sijui uko wapi, na maana unazunguka na magesti, si ndio? Kakaangu samahani. Kwa hiyo muda ule ulivyoniambia sijui uko around, sijui uko wapi, na maana alienda guest.
Ah? Mimi alikoenda sijui, ila hizi ndala hizi. Hizi ndala zinajulikana mtaa mzima, hizi za Migombani.
Uwe na.
Baza hivi vibadilishe hivi. Hivi vitaniletea mimi shida hii.
Lakini sasa mwanangu uko na shida hata kunivumilia kidogo.
Yaani kuvumilia uende kule afu mwenyewe akija niletee mimi ukorofi. Hizi za guest.
Wewe unajua kabisa yule ni mke wangu. Kunivumilia tu hapa yeye aondoke alafu.
Mwenye ndala mtata. Hizi wewe nibadilishie. Nenda pale tu. Wewe ukifika sio wanakukumbuka, si umetoka sasa hivi? Wanakumbuka, wanakupa. Wewe nibadilishie hizo baba, mimi mwenzao nongo aspendi.
Anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbea tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo. Huyo sasa ndo Nanga,